Nadhani tushamalizana alasiri. Tuingie katika swala ya magharibi sasa, wakati wake. Mwanzo wa wakati wa magharibi ni pindi tu jua linapozama mpaka ukakisha kuwa limezama lote, halionekani, tayari magharibi ishaingia. Haijalishi hata kama bado kuna mwangaza, hiyo haijalishi. Muhimu ni kuwa nini? Ukiangalia penye jua lilikuwa linazama, halionekani jua lote, lishazama hapo moja kwa moja, ndio wakati wa magharibi ushaingia. Na pia huo huo ndio wakati wa kufuturu ushafika, kama mtu anasoma. Kisha mwisho wake, mwisho wa swala ya magharibi ni mwisho gani? Mwisho wake ni inda maghibi ashafaqi al-ahmar, wakati sasa mawingu mekundu yatapotea. Naam, mawingu mekundu yanapopotea ndio mwisho wa swala ya magharibi. Mwanzo wake ni jua linapozama. Jua linapozama tu hivi magharibi ishaingia. Lakini kisha mwisho wake huwa ni mawingu mekundu yanapopotea. Na mawingu mekundu huwa yako wapi? Yako pale pale mahala ambapo jua limezama. Kwa hivyo kabla jua kuzama, linapokuwa limekaribia kuzama, huwa jua lenyewe unaliona limebadilika, limekuwa kama yellow. Kisha likienda kuzama, lazama na huku rangi yake ni kama yellow yellow. Yaani ile rangi yake imepungua miale yake kiasi, ukiangalia hivi unaweza ukaliona na likuumize macho. Rangi yake ni yellow. Sasa linaanza kuzama kidogo kidogo. Likishazama tu kidogo hivi moja kwa moja labakisha nini? Wekundu pale. Hasa ule wekundu ndio kipimo cha swala hiyo ya magharibi. Hayo mawingu mekundu yakizama tu hivi, kwisha, magharibi ishamalizika wakati wake. Magharibi ishafanyaje? Ishatoka. Na mawingu mekundu yakipotea tu hivi, tayari isha ishafika. Kwa sababu mawingu mekundu yakipotea huwa moja kwa moja ni giza linaingia. Yaani ni weusi unaingia pale. Sasa ule weusi ambao ndio mawingu mekundu yameshatoka sasa, amepisha weusi ule, ndio isha ishaingia. Sasa isha ikiingia, tushajua mwanzo wa isha sasa. Magharibi haina kesi kama alasiri, ina mwanzo na mwisho. Lakini kabla sasa tujenge kwenye isha, tumalizane na magharibi. Je, na magharibi nayo wakati wake bora kuswaliwa na wakati gani? Ni bora ni kuswaliwa mwanzo wa wakati wake. Kwa hivyo huwa ni bora zaidi pale tu jua linapozama tu hivi, muadhini aanze kuadhini. Kisha baada ya kuadhini, wenye kuswali sunna waswali haraka haraka, alafu kisha baadaye tuanze kuswali, iwe tumeswali magharibi mwanzo wake. Kisha sasa wakati wa isha huwa unaingia mawingu mekundu yanapokuwa yamepotea. Sasa mawingu mekundu yakishapotea, isha imeshaanza kuingia, na ndio mwanzo wake. Je, mwisho wake ni upi? Mwisho wa swala isha ni nusu ya usiku. Mwisho wa wakati wa swala isha ni nusu ya usiku. Ingawa kuna baadhi ya maulama wamesema eti mwisho wa wakati wa isha ni mpaka alfajiri ingie, mpaka wakati wa alfajiri uingie, lakini hiyo kauli ni dhaifu. Hiyo kauli ni dhaifu, haina msingi. Yaani haina nini? Haina hoja wala haina nguvu. Ingawa ni moja kati ya kauli za maulama, lakini kauli sahihi kuhusu wakati wa mwisho wa swala ya isha ni nusu ya usiku. Jaid. Sasa je, wakati bora kuswaliwa isha ni wakati gani? Wakati bora kuswaliwa isha ni wakati gani? Wakati bora kwa isha ni kucheleweshwa isha. Lakini sasa kuchelewesha kwake, usicheleweshe mpaka tifike nusu ya usiku, hapana. Ni ucheleweshe mpaka ifike thuluth ya usiku. Hapo ndio wakati bora kuswaliwa isha. Tumeelewana? Kwa ina maana kuwa isha Kuwa ni bora icheleweshwe ikiwa itakuwa si uzito kwa watu. Lakini pia kucheleweshwa, usicheleweshe sana mpaka ikafika nusu ya usiku. Unachelewesha mpaka ifike thuluthi ya usiku. Sasa hapa itakuwa ndio bora zaidi ikiswaliwa isha, kama itakuwa si uzito kwa watu. Lakini kama ni uzito, itakuwa iswaliwe tu mwanzo kama inavyoswaliwa mara nyingi katika misikiti mingi. Lakini sasa huwa ni makruhu mtu kulala kabla kuswali isha, na hapo sasa ndio kuna uzito unatokea hapo. Ingekuwa si makruhu, ingekuwa tunasema kwa basi tulale kidogo, alafu tutaamka, tutakuwa tumeseti alarm, tutakuja kuswali isha. Lakini sasa ni makruhu, si vizuri mtu alale. Ukiamua kuchelewesha isha, ni mcheleweshe mkiwa macho mpaka ifike huo wakati ndio mswali. Hakuna mtu kulala, labda kusinzia tu, na ujikaze hivyo hivyo. Hasa kwa ajili hiyo ndio sasa kuna uzito, ndio sababu sawa nini, basi itakuwa ni sawa tu iswaliwe nini mwanzo wakati wake. Sasa hapa katika masala ya nini, masala ya dini, ndio utapata kuwa kumbe dini yetu ni nyepesi. Nyepesi kivipi yani? Kumbe unaweza ukaacha jambo ambalo lina fadhila kwa sababu tu ya kuwa licha kwa lina fadhila, lakini lina uzito na lina usumbufu na lina dhiki kwa watu, ukaliacha na ukafanya jambo ambalo halina fadhila zaidi, lakini pia ni sawa kufanya. Yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kuchunga ani wepesi na kuepuka uzito. Kwa sababu ingekuwa ya kuwa maadamu hilo jambo lina fadhila, kwa hiyo tufanye hivyo hivyo, ingekuwa hakuna otherwise isipokuwa ni kuswali isha kuchelewesha. Lakini kwa sababu dini yetu imejengeka kwa msingi wa kuwa jambo ambalo lina wepesi, ikiwa ndani yake hakuna madhambi, basi hiyo ndio lifanywe. Na jambo ambalo lina uzito, hata kama lina fadhila, basi tunaweza tukaliacha kwa sababu ya kuzingatia na kuchungana na wepesi wa watu na kuepusha watu na uzito. Na hii inachukuliwa kwa hadithi ya Aisha. Mtume Aisha anasema kuwa ma khuyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina amrayni illa ikhtara aisarahuma ma lam yakun ithman au qati'atu rahimin. Ani Mtume hajawahi kuchagulishwa kati ya mambo mawili isipokuwa kipimo chake cha kuchagua katika hayo mambo mawili ni kipimo gani? Cha wepesi. Anachagua kile ambacho ni nyepesi, bora tu kisiwe nini, kina madhambi ndani. Kwa kumaanisha kuwa hata kama hicho chepesi kitawakosesha watu fadhila fulani, Mtume anaona kuwa basi tuchague hiyo kwa sababu ya wepesi. Sasa katika isha hapa tunaona jambo hilo ya kuwa licha ya kuwa isha ni bora iswaliwe kwa kucheleweshwa na ndio ina fadhila zaidi, lakini kwa sababu ya wepesi inaswaliwa mwanzo. Inaswaliwa nini? Mwanzo. Wala mtu asilazimishe watu kuswalisha kwa kuchelewesha eti kwa sababu ya kuwa wanataka kutafuta ile fadhila yake. Ndiyo, hiyo ni fadhila ndiyo, lakini bora zaidi ni kufanyaje? Kuswaliwa nini? Mwanzo, kwa sababu ya kuchunga maslahi ya wepesi. Maslahi nini? Ya wepesi. Na hapo ndo tunapata ile hadithi ya Mtume ambayo inasema kuwa adinu yusrun, yani dini nyepesi. Na Allah anasema kuwa nini? Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah anatakieni wepesi na hatakii uzito. Kwa licha kwa kuna fadhila huko, ukiweza fanya, lakini kama uwezi, hii pia waruhusiwa ufanye, na pia ni sawa. Naam. Hasa wepesi na uzito unakuja wapi kwa Isha? Nadhani mwambia uzito unakuja kuwa ukiamua kutafuta ile fadhila yake, bakia macho, usilale. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa Mtume alikuwa anachukia kulala kabla Isha, kulala kabla ya Isha, kama alivyokuwa anachukia baada ya Isha tena kuendeleza mazungumzo, isipokuwa ikiwa kuna dharura. Lakini takiwa baada ya Isha watu wakalale, labda ikiwa ni kula basi watu wale alafu wakalale, lakini tusiwe kuna mazungumzo tena yanaendelea. Lakini kama kuna umuhimu wa hayo mazungumzo na dharura, hakuna makosa, kwa sababu kuna baadhi ya nyakati mara moja moja ilikuwa inatokea baada ya Isha, lakini bado Mtume anaongea na baadhi ya maswahaba kwa sababu ya umuhimu wa hayo mazungumzo.
Na lakini kufanya kuwa ni ada kama ilivyofanya kwa baadhi ya watu siku hizi. Siku hizi watu wengi wako hivyo. Namaanisha watu wengi wale ambao wanapenda kuchat. Utapata kuwa ashamaliza isha, sasa ule muda wa kuwa sasa inatakiwa aende kulala, sasa anaingia kwenye kubrowse na anaingia kwenye mitandao huko. Na hizi kesi ziko nyingi sana, mpaka hata watu wanalalamika katika majumba. Mtu mpaka saa 6 usiku ukienda kumwangalia hivi bado wenyewe wanasema yuko online. Unashangaa huyu jamaa vipi yani? Mpaka sasa bado yuko online. Na leo kama tungesema kwa jamii tungoje isha mpaka wakati huu, ungeona manunguniko. Sababu gani haya bwana? Watu bwana wana uzito bwana. Watu bwana wana na kumbe hakuna uzito wote. Hata kuna nini? Kuingia katika mitandao. Sasa hiyo masala ya kuingia kwenye mitandao baada ya isha na hali ya kuwa isha ishasaliwa, ili jambo halipendezi. Mtume alikuwa anachukia. Kwa kama unataka kuingia kwenye mitandao, ingia kabla isha. Hapo ndio online. Baada ya isha zima data, lala. Na hikma kubwa ya Mtume kuchukia watu baada ya isha tena kujishughulisha na mazungumzo, kwa sababu kwa online tayari uko kwenye mazungumzo hapo. Hikma ya Mtume kuchukia ni kwa sababu gani? Ni kwa kuwa itakufanya mpaka uenda ukachelewa kuamka alfajiri, ama uenda ukashindwa kuamka qiyamu layl, jambo ambalo lina fadhila. Kwa sababu ya nini? Ya kuchelewa kulala. Wewe unadhani mtu ambaye anakesha na online mpaka saa 6 ama saa 7 usiku, huyo mtu natarajia kuwa ataamka qiyamu layl kweli? Na hata asipoamka qiyamu layl, akiamka asubuhi kuswali atakuwa bado ana uchangamfu? Hana uchangamfu, kwa sababu mwili wake haujapumzika ukapata nafuu ya kutosha. Tofauti na mtu ambaye amelala tu kuanzia mfano kama saa 3 hivi ama saa 3:30 ama saa 4, huyo mtu atakuwa mashallah kuanzia saa hiyo mpaka saa tuseme saa 10:30 ndio amke, ama hata achelewe amke saa 11 kasorobo kwa kujiandaa kwa sababu ya swala ya nini ya asubuhi. Huyo atakuwa mwili wake kwa hakika umepumzika vya kutosha, na akiamka atakuwa na uchangamfu wa kutosha. Lakini ukilala kuanzia saa ngapi? Saa 7. Hebu niambie, ukifika saa ngapi? Saa 10:30. Masaa ngapi hayo? Saa 8, saa 9, saa masaa 3. Sasa hebu niambie, ukiamka bado macho yana kiu na yana njaa ya nini? Ya usingizi, kwa sababu bado hajashiba. Sasa ndio sababu Mtume akawa anachukia watu bado ishe mmalizika na wana mazungumzo. Na kwa sababu mara hii, yani wakati huu tukizungumzia mazungumzo ya baada isha, watu wanazungumzia nini? Mambo ya mitandao. Na hiyo ni kionjo tu, lakini kuna wengine si mitandao, kwa online wako katika habari ya kuangalia mipira kama ni msimu wa mpira, ama wako katika mambo ya kuangalia nini? Sinema ama vipindi vya ma TV. Sasa yote hiyo si bora zaidi. Ingawa ukienda katika nchi za Arabuni huko, ukienda nchi za Arabuni huwa wana mazoea ya kuwa baada isha ndio sasa kumekucha. Na mara nyingi wanafanya vile kwa sababu ya vile huwa mchana kuna joto kali. Sasa wanashindwa kwenda nini? Kutembea tembea na kwenda katika shughuli zao. Na hii nazungumzia wale ambao wana pesa zao, si wale maskini. Maskini hawezi kusema ati usiku ndio kumekucha, uende wapi? Wewe mwenyewe una gari na gari haina mafuta, utenda wapi? Utatembea tu usiku, kwani wewe ni mwanga wewe? Kwa hiyo hapa tunazungumzia watu ambao wana pesa zao. Huko Arabuni ukiwa na pesa zako, sasa ikifika tu baada isha hivi ndio kumekucha. Uko zile mall zao ndio zinafunguliwa. Na kweli ukienda huko utadhania utaenda ujikute peke yako, kumbe sasa kuna watu wengi, utashangani. Naelewa hata watu ambao wanaenda hija huwa wako hivyo. Ukienda mathalan baada isha hasa katika zile sehemu za biashara zile kama kina Jidda na sehemu zingine hizo ambazo kuna supermarket na mall, utapata kuwa watu wamejazana huko. Lakini wakati gani? Usiku. Lakini mchana hamna watu wengi, watu chache chache. Kwa sababu gani? Ya jua vile ni kali na joto vile ni kali. Hasa kwa hao hamna shida, isipokuwa tu shida nini? Yaani mtu asifanye kwa kila siku ni hivyo, kwa sababu wengine wanafanya kila siku. Na pia yule ambaye anafanya kila siku lazima awe na pesa nyingi. Eti kila siku tu ni kwenda tu kufanyaje? Hapana. Hiyo paka uwe na kitita cha kutosha. Uwe Account inasoma vizuri. Hapo lazima account hiyo inasoma vizuri. Vinginevyo utafilisika. Alimuhimu lakini Mwenyezi Mungu akikupa neema uitumie. Haina shida ukitumia. Lakini kwetu huku usiku ukienda utaenda wapi? Hebu niambie. Kwa sababu supermarket zote zishafungwa. Biashara zishafungwa. Sasa wewe labda sijui utakuwa unaenda wapi yani. Alimuhimu lakini pia kuna sehemu zingine huwa badaisha sana kuna kucha. Ukienda town mathalan, hizo mishikaki hizo huwa zinaanza kuchoma badaisha nyingi sana. Kina shawarma hizo. Sasa mtu ambaye pia ana uwezo anaweza kaenda kama tu, lakini kwenda kujifurahisha si makosa. Lakini hapa tunazungumzia mtu ambaye sasa amefanya ni ada. Lakini ikiwa unaona kuwa labda huu ndio wakati wa kuwa unaweza ukaenda ukajifurahisha, na Mombasa ni sehemu za joto pia, na mchana labda unaona kuwa kwa sababu ya joto hauwezi kufanya hayo, itakuwa kuna makosa. Wallahu aalam. Ili mtu asije akaona kuwa eti watu ambao wanatoka Isha kwenda kwa sababu ya kwenda mahotelini kuenjoy kidogo ice cream kidogo, mara sijui shawarma, mara sijui hivi, hao wanafanya makosa, si makosa. Lakini ikiwa hilo halitawapelekea mpaka washindwe kuswali Isha ay subuhi ama taqiyamu laili pia washindwe. Nadhani mpaka hapo tushamaliza kuzungumzia kuhusu nyakati hizi zote za swala. Mpaka hapo kwa Isha tumeshamaliza kuzungumzia. Tunaenda katika subuhi sasa. Wakati wa subuhi mwanzo wake ni pale tuluu alfajri as-sadiq, ni pale alfajiri ya kweli inapokuwa imechomoza. Alfajiri ya kweli huwa maana yake nini? Maana yake ni kama alivyosema Mtume, mawingu meupe yanapokuwa yametanda ile sehemu ya kuchomoza jua, hapo ndio inaitwa alfajru as-sadiq. Lakini kabla yake huwa kuna wakati unaitwa alfajru alkadhib, na huo ni ule wakati ambapo sehemu ya kuchomoza jua huwa bado kuna giza, isipokuwa unapata kuna mawingu meupe, lakini sehemu ndogo tu hivi kama mkia wa mbweha. Unasema kadhana busarhan, kama ilivyokuja kwenye hadithi. Sasa hapo huwa bado alfajiri wakati wa swala hujafika, lakini wakati wa daku, na pia unaweza ukasoma ukaswali qiyamu leo wakati huo. Lakini sasa wakati wa alfajiri huu unaingia, yale mawingu yanapoanza kusambaa na kutanda na kuenea, ingawa bado huwa kuna giza pia, lazima tuelewe. Lakini yale mawingu ukiangalia kule ambaye atakuwa mahala ambapo yani ni peupe, hakuna kilichomzuia kama miti ama nyumba, ataona kuwa nini, kuna mawingu meupe yametanda hiyo sehemu. Huwa sasa inaitwa alfajru as-sadiq wakati huo. Kisha sasa wakati wa asubuhi unaendelea mpaka wakati gani? Wayamtaddu ila tulu'i ash-shamsi. Kisha wakati utaendelea mpaka jua lichomoze, mpaka jua lichomoze. Naam. Sasa katika swala ya alfajiri tushajua mwanzo wake na tushajua mwisho wake. Mwanzo wake ni yale mawingu meupe yanapokuwa yametanda, na wakati huo anaitwaje? Inaitwa alfajiri ya kweli. Kisha mwisho wake ni jua kuchomoza. Sasa katika wakati wa asubuhi ni wakati gani bora kuswaliwa asubuhi? Hadithi zinazozungumzia kuhusu masala ya asubuhi, hadithi ziko aina mbili. Kuna hadithi ambayo inazungumzia kuhusu taghlis, ani ghalas, na kuna hadithi ambayo inazungumzia kuhusu al-isfirar. Al-isfirar, isfirar maana ni ani rangi ya yellow, min al-asfar. Sasa kuna wakati Mtume alikuwa anaswali swala alfajiri wakati wa isfirar, lakini mara nyingi Mtume alikuwa anaswali alfajiri wakati wa ghalas. Ghalas manake ni wakati bado kuna giza, kiasi cha kuwa ikiwa hakuna taa hamuonani, na hata mkionana mtu hamtambui mwenzake. Na hiyo ni kiwa watu ni weupe weupe, lakini si weusi ndio kabisa. Kwa sababu tukisema kuwa mtu hamtambui mwenzake ni huko Arabuni, ilikuwa ni zama za Mtume, yani kidogo ni Waarabu Arabu, lakini bado ukimwangalia mwenzako hivi ule weupe pia ukusaidie kumjua. Tumeelewana? Sasa nasema hiyo ni ikiwa ni Waarabu ni weupe, Lakini bado mtu amtambui. Sambuse sisi, hebu niambie. Hapo ndio utakuwa kabisa anakutatiza ni. Hapa anakutatiza kabisa ni. Wallahu almusta'an. Hadithi inasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia katika swala ya alfajiri wakati wa ghalas, ani lile giza la mwisho ya asubuhi, alafu anaswali mpaka anamaliza. Na pia wanawake walikuwa wakija kuswali asubuhi pamoja na Mtume kwa sababu ya kupenda kuswali kwenye jamaa ya Mtume. Ingawa wanawake ni bora kuswali nyumbani, lakini kwa sababu ya mapenzi yao ya kuswali kwa jamaa ambayo Mtume anaswalisha walikuwa pia wakija. Na Mtume alikuwa ameambia maswahaba, yeyote ambaye mkewe anataka kuja msikitini asimzuie, ingawa ni bora waswali wapi? Majumbani. Sasa hadithi inasema ya kuwa wanawake walikuwa wakija kuswali msikitini asubuhi, kisha swali inamalizika, wanarejea majumbani, na bado mtu ukimwangalia mwenzako, ukimwangalia nini mwenzako, haumtambui bado sura yake. Anakumaanisha kuwa wale wanawake, hata kwa mtu ambaye bado ana ugonjwa katika moyo wake, ukisema hebu acha niangalie hivi nione kuwa nani ameswali na sisi hapa kwa wanawake, hauwezi kumjua. Sababu zama hizo, zama za Mtume, ilikuwa msikiti hakuna kuwa kuna sehemu ya wanawake na sehemu ya wanaume, ilikuwa tu wanawake wanaswali nyuma. Kiasi ukipiga asalamu alaykum na ukageuza shingo sana, unaweza kuona nyuma huko kwa wanawake. Ndio sababu katika hadithi inasema safu mbaya zaidi kwa wanaume ni ile safu ya mwisho, kwa sababu huwa ni safu ya kuwa mtu ukiangalia kwa salamu alaykum hivi utaona mabuibui. Na safu mbaya kwa wanawake ni ile safu ya kwanza, kwa sababu manake ile wenye msimama mwanzo kwa wanawake wako karibu na wanaume, huwa wanaweza wakaangaliana. Mwanamke akaangalia kwa vile anaangalia mbele hivi, wewe ukipiga salamu kaangalia nyuma, masha akakutana, hapo itakuwa kuna hatari. Naam. Sasa hii ina maana gani? Ina maana kuwa huenda Mtume alikuwa anakusudia kufanya hivyo kwa sababu ya kuwa ndio wakati ambao ni bora kuswaliwa asubuhi, kwanza hiyo. Lakini pia ni kwa sababu ya kuwa ili hao wanawake waregee majumbani kabla ya mwangaza kuchomoza kiasi cha mtu kutambua mwanamke ya kuwa ndio yule mwanamke fulani anaenda kwake nyumbani. Kwa hivyo itakuwa imeeleweka kuwa kwa maana hiyo ni bora zaidi asubuhi kuswaliwa wakati gani? Wakati wa ghalas, inaitwa hivyo ghalas, na unaweza ukatumia taghlis. Ghalas maana yake ni lile giza la mwisho wa usiku. Alafu tumesema lakini mbali na kuwa huo ndio wakati bora kuswaliwa asubuhi, lakini inaruhusiwa kuswaliwa asubuhi wakati gani? Wa al-isfiraru, wakati wa isfirar. Isfirar ni wakati gani? Tumesema wakati gani wakati wa isfirar? Ani wakati kuna mwangaza, si eti kuna yellow. Hii isfirar maana ni wakati kuna mwangaza, na huu mwangaza umeletwa na nini? Na ule weupe wa kuwasa jua linakaribia nini? Kuchomoza. Hiyo ndio maana yake. Sasa ina maana kuwa hata kama mwangaza umeshia tanda, lakini maadamu bado jua halijachomoza, bado wakati wa asubuhi upo, na ukiswali ni sawa, lakini si bora kuliko leo kama utaswali asubuhi wakati bado kuna giza giza, maadamu fajrun swadikun ishaingia. Hii isfirari ambayo nimwambia inaandikwa kwa sin, si kwa swad, ili msije mkaandika kwa swad ati is, si is, ni is, isfirar. Sawa? Naam, ambao ni nini? Ni minadhawi, si ile isfirar ile ya ambayo nilikuwa nimwambia ya nini, ya yellow au ambayo ni safraun, la. Naam, hii ni is kwa sin. Tukasema maana yake nini? Ni ule wakati sasa kiasi cha hata ukiingia msikitini hivi ama ukiwa msikitini ukiangalia hivi unamjua ule ni fulani, kama hakuna taa kabisa, kama hakuna taa. Naam. Kwa hivyo mpaka hapo tutakuwa tushaeleza nyakati zote za kila swala.
Wakati wa mwanzo na wakati wa mwisho na wakati bora kuswaliwa swala hiyo. Kwa hivyo kwa jumla tumeona kuwa swala zote ni bora kuswaliwa nini? Mwanzo wakati wake. Isipokuwa swala gani? Mbili. Isipokuwa swala gani? Mbili. Ama niseme isipokuwa swala moja na nusu. Swala moja kamili ni Isha, ndio bora kucheleweshwa. Lakini pia tumesema licha kuwa ni bora kucheleweshwa, lakini kuswaliwa mwanzo ni vizuri kwa sababu ya nini? Kuchunga maslahi ya wepesi. Kisha swala nyingine ambayo pia ni bora kuswaliwa nini? Kucheleweshwa ni adhuhuri, lakini ule wakati wa joto kali peke yake. Wakati wa joto kali peke yake. Lakini swala zilizobakia zote ikiwemo adhuhuri wakati ambao sio joto kali, na ikiwemo hata isha pia, kwa maslahi ya kuchunga wepesi, ni bora kuswaliwa nini? Mwanzo wakati wake. Alafu pia ni bora kuswali kila swala mwanzo wakati wake, kwa sababu ya kuwa ndio huwa sasa ushajiondolea ule uwajibu, kwa sababu ya kutojua ni kipi kitatokea baadaye. Unaweza ukasema kuwa lakini si muda bado upo, taswali tu tucheleweshe. Alafu kumbe ulikuwa umeshapata muda wa kutosha kuswali swala hiyo, ukaacha kutumia muda huo. Baadaye ukatokea jambo ambalo likakufanya mpaka sasa ikawa kuna uzito kuswali swala hiyo. Sasa mwisho ukasema kuwa ningelijua. Sasa ili isitokee hivyo, kwa sababu ya mwanadamu kutojua kitakachotokea baadaye, sasa ni bora kuswali mwanzo, alafu unajihisi huru kabisa. Unajihisi huru kabisa. Naam. Hasa hasa kwa mtu ambaye ni msafiri. Msafiri licha kuwa anaruhusiwa kuswali swala kwa jamu takdim na jamu taakhir, lakini kuiswali kwa jamu takdim ni bora zaidi, kwa sababu ya kutojua. Ukisema kuwa unaswali kwa jamu taakhir, kitakachotokea baadaye ni nini? Maadamu umpata nafasi ya kuiswali swala hiyo kwa jamu takdim, ni bora kuswali wakati huo. Kwa nini? Kwa kujiondolea ule mzigo na kujihisi huru kabisa. Sasa safari yako inaendelea bila shida yote, kuliko kusema kwa wakati wa dhuhuri haina shida, tutaswali asr. Kwani unajua asr itakuwa hii? Unaweza kufika wakati wa asr na ndio labda sasa gari limeanza kuwasumbua, mara mtaka msukume, mara kuna pancha mtaka mbadilishe tairi, na labda mko sehemu hatari, mkisema kuwa mzubae mnaweza mkapatwa na majambazi. Sasa mko roho juu na huko hamjaswali bado. Sasa mashina mfanyaje? Mshughulikie gari ama mshughulikie swala? Na ule muda mlikuwa mna nafasi, mkasema kuwa haina shida, muda huko. Kwa sababu hiyo ni bora zaidi nini? Mswali kwa mwanzo wakati, ikiwa mna nafasi ya kufanya hivyo. Naam. Na kufikia hapo tutakuwa tushaeleza mambo ambayo ni muhimu katika hizi nyakati zote za swala. Subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.